Naam, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin, thumma salatu wassalamu ala ashrafil anbiyai wa imamil mursalin sayyidina Muhammad ibn Abdillah sallallahu alayhi wasallama wa ba'd. Imma baada ya kumshukuru Jalal Allah subhanahu wa ta'ala, leo kwa uwezo wake Allah tutaweza kuishi na darasa na somo linaloelezea tiba ya kutibu na kudhibiti vidonda vya tumbo. Naam, vidonda vya tumbo vimekuwa ni mtihani sana hata katika swala la ibada, suala la ibada ya funga. Baadhi ya watu wanashindwa hata kufunga, na kufunga ni uchamungu mkubwa sana. Mtu unapokuwa umeingia katika saumu, basi insha Allah biidhnillah Allah anakuwa anakupa daraja. Sasa zile daraja zile ndio zinazotupelekea Allah subhanahu wa ta'ala kutufikisha katika hali ya watu wema na kutuingiza katika jahannam na pepo yake miongoni mwa watu wema. Sasa unapokuwa wewe huwezi kufunga, inakuwa kufika huko ni mtihani, kwa sababu katika saumu na Allah anasema kwamba funga ni yangu mimi, wa ana ajizum bih, na mimi ndio ambaye ajizum bih, ndio mlipaji, anajua malipo yake. Hakuna mwingine yeyote anaweza kujua malipo ya swala ya mtu ambaye anafunga ni ya namna gani. Katika swala tunajua malipo, Allah katueleza, Mtume katuelezea kwamba mtu akiswali swala moja anapata thawabu kadha, lakini katika swala la funga maana yake ni kwamba usiri wake ni mkubwa sana. Ndugu yangu, swala hili la vidonda vya tumbo limekuwa ni kubwa na limekuwa limeshamili sana katika sehemu na maeneo na sehemu mbalimbali. Kwa hivyo inshallah nitakupa dawa hii, nakupa dawa hii uweze kuitumia wewe mwenyewe kusaidie, una ahali wako, ndugu zako, rafiki yako, yoyote yule katika Muislamu, ndugu katika Uislamu, ukamsaidia, basi biidhnillah jalla jalalu Allah atakulipa, lakini utakuwa katika hali ambayo wallahi ni ya malipo makubwa sana. Sasa kwanza kabisa ukitaka kutibu maradhi haya au jambo hilo la vidonda vya tumbo, nitakupa njia mbili au tatu katika hizi insha Allah, na imani mojawapo itakusaidia, zote zitakusaidia. Ukifanya hii kidogo imegonga mwamba, fanya hii, au katumia katika hali ya pamoja wewe mwenyewe, lakini nitakupa njia wewe mwenyewe ushindwe kuzitumia. Kwanza kabisa utachukua bilinganya. Utachukua bilinganya. Bilinganya ziwe saba. Bilinganya nafikiri zinafahamika na zinatambulika. Chukua bilinganya ziwe saba, utazikatakata zote kwa pamoja. Kisha baada ya hapo utachukua chumvi kidogo tu, chumvi. Utachukua chumvi kidogo, utachanganya. Kisha baada ya hapo utachukua maji lita 1, utachanganya kwa pamoja, utatumia kidogo kidogo kwa kunywa. Sasa pale unaloweka, maana yake unaloweka au unachemsha maji yake, utakuwa unatumia kidogo kidogo kwa kunywa, kidogo kidogo, lita 1 asubuhi, mchana na jioni. Utatumia kidogo kidogo mpaka ile lita inaisha kwa siku moja. Kwa utafanya hivyo tena siku ya pili yake mpaka siku mbili tu, biidhnillah, na imani kila kitu na tumbo lako na maradhi ya vidonda vya tumbo yatakuwa yako vizuri. Kuna wengine anakuwa na vidonda, akishakuwa na vidonda vya tumbo wallahi kila kitu inakuwa mtihani. Wengine gesi wa hakadha, na gesi na wakati mwingine inasababishwa na hivyo vidonda vya tumbo, au vidonda vya tumbo vinasababishwa na gesi. Kuna mwingiliano, yani kuna uwiano baina ya changamoto mbili zote hizi. Lakini sehemu la pili au jambo la pili, kuna mtu ana uvimbe ndani ya tumbo, au mtu ana uvimbe ndani ya tumbo lake. Sasa kwa wale ambao wana uvimbe, maskini mwingine anapelekewa kwenda, inapelekea aende akafanyiwa upasuaji, operation, na kuwa mtihani. Mwenyezi Mungu aepushe, anatuepushe na changamoto hiyo. Sasa uvimbe ndani ya mwili, ndani ya tumbo, hebu tumia dawa hii ndugu yangu, hakika utafurahi sana. Utachukua bilinganya mbili kama hapo nyuma, utachukua bilinganya mbili, alafu utachukua na maji lita 1, utatumia kikombe cha chai, kikombe cha chai unaona nusu. Utakunywa kikombe cha chai nusu kwa muda wa siku 21, uvimbe wote utakuwa umeisha na umekata na umejirudi na kila kitu kiko vizuri. Unaona lile bilinganya, ndugu yangu, bilinganya lina maajabu ni makubwa. Bilinganya linatibu vitu vingi vikubwa sana ndani ya mwili wa mwanadamu, sana tu sana.
Kwa hiyo uchukue bilinganya lile likatekate, wa hakadha, fanya kama nilivyokuelekeza. Kwa uwezo wa Allah utakuwa uko vizuri sana. Kwa wewe ambaye una maradhi au una uvimbe ndani ya tumbo lako. Lakini limao, utachukua limao, unaweza ukachukua limao tena au hivyo. Ukishachukua ile limao, chukua limao ambalo limewiva, ambalo la manjano, lenye rangi ya njano. Utachukua ganda, utachukua ganda lake, kipande cha ganda lake ambacho lenye nchi kama tatu hivi. Alafu utakuwa ni mwenye kutafuna, utakuwa unalitafuna tu wewe asubuhi na jioni. Asubuhi unatafuna, jioni yake unatafuna. Asubuhi, kwa muda wa siku 7 unafanya tu hivyo. Dawa simple sana, lakini wallahi utakapoingia nayo katika hali ya dawamu, hali itakuwa ni yenye kukaa vizuri na utakuwa umekaa sawa na vidonda vya tumbo vitaisha. Lakini pia ukachukua unga wa kokwa za parachichi, unga wa kokwa za parachichi, unga wake huo ukachukua ujazo wa gramu 300, alafu ukachukua na asali, lita 1 ukachanganya kwa pamoja, ukawa unatumia kula kijiko kimoja asubuhi na jioni kwa muda wa siku 21. Hali hiyo itakuwa imekwisha kabisa biidhnillah subhanahu wa ta'ala ya masala ya vidonda vya tumbo. Ndugu yangu, namuomba Allah subhanahu wa ta'ala atuwafikishe na atujalie tuweze kufaidika na tuweze kupata istifada katika haya masomo na tuyafanyie kazi. Wewe mwenyewe utakuwa ni mwenye kuona kama huna hiyo hali, lakini anaweza akajitokeza, inaweza ikakutokea au ikamtokea mmoja katika mwanao au ndugu ndani ya familia yako, ni kwamba ikawa katika hali ambayo ni ya mtihani. Kwa hiyo jitahidi sana, soma somo haya, hifadhi yaweke, yatakusaidia mbele ya safari. Allah atuhifadhi na Allah atulipe kila la kheri. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.